Karibu tena mpendwa katika mafundisho yafuatayo. Tunapoendelea kujifundisha Biblia, leo tukiangalia suala la ubatizo. Katika ulimwengu wa Kikristo, wanadamu wengi ama Wakristo wengi wamekuwa na ubatizo mbalimbali. Na pia tungependa kuuliza maandiko, je, ubatizo wa kweli ni upi? Ubatizo wa kweli ni upi? Kwanza kabisa ni kusema ya kwamba jina ubatizo ama baptism inatokana na neno ambalo linamaanisha kuzamisha. Hiyo ndio maana ya baptism ama ubatizo, kuzamisha ndani ya, ndani ya. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Na pia katika Biblia tunaona ama tunaelezwa katika Waefeso 4:5 ya kwamba tuko na ubatizo wa aina moja. Na unaposoma kitabu cha Waefeso 4:5 inasema Bwana moja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo tayari Biblia iko wazi kabisa ya kwamba ubatizo ni mmoja. Na kama vile nilivyotangulia kusema ni kwamba kuna ubatizo aina nyingi katika dunia ya leo. Huenda utapatana na nyingine wanaruka moto, wanasema pia ni ubatizo. Wengine wanaruka bendera ama wanapita chini ya bendera na pia wanasema huo ni ubatizo. Wengine pia wananyunyiziwa maji na pia wanasema huo ni ubatizo. Wengine wanazamishwa ndani ya maji na ubatizo nyingine nyingi. Wengine hata wanang'olewa meno. Wanang'olewa meno na pia watakwambia pia ni ubatizo. Na mengine mengi mengi mengi. Lakini Biblia inasema ubatizo ni mmoja. Kwa hivyo ubatizo huu mmoja ambao sasa ni wa kweli, ni ubatizo upi? Itabidi tuweze kutembea katika maandiko, tuende wakati Yesu alikuwa anabatizwa, kwa maana Yesu ni mfano wetu wa kila jambo. Yesu ni mfano wetu wa kila jambo, na tuweze kujua Yesu alibatizwa ubatizo gani. Ndiposa sisi wafuasi wake ambao tunakanyaga nyayo ambazo yeye Mwokozi wetu aliyakanyaga, yeye alikanyaga yapi? Yaani kwa ufupi alibatizwa ubatizo upi? Tunaenda kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wake ni wa 16 na 17. Maandiko matakatifu yanasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hivyo tayari tumejua kwamba Yesu alibatizwa katika mto Yordani na Yohana Mbatizaji, lakini tunaambiwa kwamba alipomaliza kubatizwa alitoka majini. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaelewa hapo ni kwamba ubatizo ambao Yesu alibatizwa ni ubatizo wa maji. Kwa hivyo tumeona kulikuwa na ya bendera, kulikuwa na ya kung'olewa meno, kulikuwa na mengine mengi ya kupita chini ya bendera, kuruka moto na mengine. Kwa hivyo tunaweza kutambua ya kwamba kumbe ubatizo wa kweli kwanza lazima ihusishe maji. Jambo la kwanza, ubatizo wa kweli utahusisha maji. Na swali mtu anaweza kuuliza, maji kiasi gani? Baada ya kujua ubatizo wa kweli inahusisha maji, kwa hivyo ni maji ya kiasi gani? Tunauliza Biblia katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 23. Inasema hivi maandiko, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salim, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa hivyo maji ambayo tunazungumzia ni maji tele, yaani maji mengi, sio maji kidogo. Na ni vizuri tuelewe ni kwa nini sio maji kidogo ya kuletwa na bakuli, karai ama kikombe. Kwa nini sio maji kidogo? Kwa nini lazima iwe maji mengi?
Twende kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wake ni wa 3 na mstari wake wa 4, mpendwa, tuweze kujua ubatizo hii kwa nini lazima iwe ni maji mengi. Kitabu cha Warumi 6 mstari wake ni wa 3 na wa 4 inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo Biblia inasema hamfahamu ya kwamba sisi sote tuliobatizwa tulibatiziwa mauti yake. Kwa hivyo ubatizo ni mauti, ni kifo, si kifo cha kawaida, ni kifo cha kutangazia ulimwengu ya kwamba umekufia dhambi, wewe ni kiumbe kipya. Kwa hivyo ni lazima uonyeshe kama kifo, kama vile yani kama maziko, kama kuzikwa. Kwa hivyo maji ni kama kaburi kwa mfano huo. Kwa hivyo unapoenda katika maji yale, unapozamishwa ndani, ile hali ya kuanguka hivi, unaonyesha umekufa. Na pia unapotolewa ndani ya maji, unaonyesha umefufuka, wewe ni kiumbe kipya, si ule kiumbe wa zamani ambaye alijulikana kwa mambo mabaya. Kwa hivyo Warumi inasema, je, hamjui ya kwamba sisi sote tuliobatizwa tulizikwa pamoja naye katika ubatizo? Kwa hivyo ubatizo ni kuzikwa. Kwa hivyo ni lazima uzikwe ndani ya maji. Kama vile tulisema ubatizo inamaanisha kuzamisha, yaani kuingia ndani. Kwa hivyo ni lazima uingizwe ndani ya maji, ni lazima uzamishwe ndani ya maji. Kwa hivyo ni maji tele ya kutosha wewe na mimi mpendwa tuweze kuzamishwa ndani. Hiyo ndio maji ambayo Biblia inazungumzia kwamba ni maji kiasi gani. Maji ambayo iko na uwezo ya wewe kuingia ndani ya hayo maji, na pia huko kuna uwezo ya kuzamishwa ndani yake, hiyo maji ikakufunika, yaani ikakuzika, kisha baadaye ukatolewa ndani ya hayo maji. Kwa hivyo tunaona haiwezi kuwa ni maji ya bakuli, haiwezi kuwa ni maji ya sahani ama karai, hapana. Ni maji mengi ambayo inaweza sisi kuzamishwa ndani yake. Hiyo ndio ubatizo wa kweli. Unaposoma pia katika Wakolosai 2:12, kitabu cha Wakolosai sura yake ya 2 mstari wake ni wa 12, maandiko yanasema mukazikwa pamoja naye katika ubatizo. Mukazikwa pamoja naye katika ubatizo. Kumbe ulipokuwa unateremshwa ndani ya maji ulikuwa unazikwa, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Sasa baadaye ukatolewa ndani ya maji, Biblia inasema mkafufuliwa pamoja naye na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hivyo ubatizo ni kuzikwa pamoja na Yesu, kuzika ile utu wako wa zamani, ile tabia ambayo ni ya dhambi, ukafufuka ukasema sasa nimekuwa kiumbe kipya, nitafuatana na Yesu kila aendako. Ilikuwa ni lazima uonyeshe katika ubatizo wa maji, tena maji mengi, tena ya kuzamishwa ndani. Kwa hivyo tayari tumejua ubatizo wa kweli ni wa maji, tena wa maji mengi, na kwamba ubatizo ni kuzikwa, kufa na kufufuka, kama vile Yesu alikufa na pia akafufuka. Kwa hivyo ni nani basi anayestahili kubatizwa? Ni nani anayestahili kubatizwa? Tunasoma pia katika kitabu cha Marko sura yake ni ya 15 na wa 16. Nani anayestahili kubatizwa? Maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo mpendwa, Biblia inasema enendeni mkahubiri. Kumbe hatua ya kwanza ni kuhubiri. Ya pili, kuna watu watasikia wataamini na wengine watapinga, lakini Biblia inasema kwa wale ambao wataamini sasa wabatizwe, alafu wataokoka. Kwa hivyo ni nani anayestahili kubatizwa? Yule ambaye ameamini. Ameamini nini? Ameamini mahubiri yaliyohubiriwa. Ni lazima usikie kwanza kabla hujaamini. Imani hutokana na nini? Warumi 10:17, kitabu cha Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kutokana na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo imani haitokagi tu bure, ni lazima usikie ndio useme sasa nimeamini. Kwa hivyo yule ambaye anastahili Batizwa alisikia mafundisho ya Biblia, akaona ni ya kweli, akaamini. Mtu huyo anastahili kubatizwa. Hebu tusome pia Matendo ya Mitume 8:12. Ni nani anayestahili kubatizwa? Tayari tumekwisha kujua ni yule ambaye ameamini. Ameamini nini? Mafundisho baada ya mahubiri. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 mstari wake ni wa 12. Inasema, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Kwa hivyo ni wanaume na wanawake wanaobatizwa ni wale ambao kwanza wanahubiriwa, kama vile Filipo aliweza kuhubiri habari njema za ufalme na wakaliamini jina la Yesu Kristo, ndiposa wakabatizwa. Kwa hivyo mpendwa, huwezi batizwa kabla hujaamini, na huwezi amini kabla hujahubiriwa, na huwezi hubiriwa pasipo mhubiri. Ni lazima uweze kuamini mafundisho. Kwa mfano hata leo ukiamini ubatizo wa kweli na mafundisho mengine mengi ya kimsingi ya Biblia, unaweza sasa kubatizwa baada ya kuhubiriwa, kisha ukaweza kuamini. Kwa hivyo kuna wengi, hebu tuone pia katika Matendo ya Mitume 8:34 na mpaka 38, mfano mwingine wa ni vipi unapaswa kubatizwa, yaani ni yupi anapaswa kubatizwa? Ni yule ambaye ameamini. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoka Ethiopia, alikuwa ni towashi na alikuwa akisafiri kwa ile gari yake ya chariot ile ya punda, alafu gari nyuma pale. Na huyu mtu alikuwa anampenda Mungu kweli, alikuwa anaenda akisoma maandiko matakatifu, alikuwa anasoma kitabu cha Isaia, ijapokuwa hakuwa anaelewa anachokisoma. Kwa hivyo alikuwa anatembea njiani na haelewi, ijapokuwa anasoma lakini haelewi. Akakutana na mtu anaitwa Filipo. Roho wa Mungu akamwelekeza Filipo kwa huyo towashi aliyetoka Misri, na akapanda lile gari pia naye Filipo, wakawa na yule towashi. Wanapotembea njiani, yule towashi akamuuliza Filipo hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume 8:34 mpaka 38 inasema, yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu anasema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Kwa hivyo yule towashi anapoendelea kusoma anasema, Isaya alikuwa anajielezea yeye ama anaelezea mtu mwingine? Biblia inaendelea kusema, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu towashi hakuwa anaelewa maandiko. Filipo akamuelewesha, akasema sasa nimeelewa, na kama nimeelewa, umenihubiria, nimesikia, nimeamini, na ndio hii maji hapa chini. Ni nini sasa kitanizuia nisiweze kubatizwa? Filipo akamwambia kama umeamini unaweza kubatizwa. Wakateremka wote wawili, akambatiza yule towashi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ijapokuwa sisi ni Wakristo, wakati mwingine huenda kuna vitu hatuyaelewi katika maandiko. Kwa hivyo tunapoeleweshwa tena, kwa sababu hatukuwa tunaelewa ijapokuwa tunayasoma, tukayaelewa, sasa tunaamini. Tukiamini tunaweza kubatizwa kama vile towashi aliweza kubatizwa. Kwa hivyo ubatizo ni kwa wale waaminio, yaani wale ambao baada ya mahubiri wakaamini, hao ndio wanaobatizwa. Je, watoto wadogo wanastahili kubatizwa? Je, watoto ambao ni wachanga wanaweza kubatizwa? Hebu tuulize kitabu cha Mathayo 19:13, kwa sababu wengi wanabatiza watoto kama vile tunavyoona hapo. Watoto wamebatizwa wakiwa wadogo, wengine miaka 3, wengine hata wa miezi, hata chini ya miaka 10. Watoto wengi wamebatizwa. Je, ni halali? Je, maandiko yanaruhusu? Je, maandiko yanakubali watoto wadogo waweze kubatizwa? Hebu tuone Yesu alipoletewa watoto wadogo katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wake ni wa 13. Maandiko yanasema hivi: ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Kwa hivyo jambo ambalo tunapata hapo ni kwamba Yesu alipoletewa watoto wadogo aliweza kuwaekea mikono na akawaombea. Kwa nini Yesu alifanya hivyo? Yesu anafahamu ya kwamba watoto wadogo hawajui neno lolote. Kwa mfano, mtoto wa mwaka 1 ama miwili unaweza kumhubiria ndio, lakini hawezi kuelewa unachokisema. Hawezi kuelewa. Ni mtoto tu, ni mtoto ambaye ataenda anataka kushika moto, ukamzuia, atataka kushika hili na hili, atataka kushika kukula mchanga kwa sababu anafikiria chochote ni cha kuliwa mdomoni. Kwa hivyo, kwa sababu ni mtoto hajaelewa chochote. Kwa hivyo hata katika masuala ya imani, huyu bado ni mtoto tu, bado hajaelewa kuhusiana na Mungu na Shetani, hajaelewana kuhusiana na uovu na wema, hajaelewa vita vya kiimani, hajaelewa mafundisho ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kidini. Kwa hivyo watoto wadogo hawastahili kubatizwa kwa sababu hawajaamini, kwa sababu hawajui. Hata kama utamhubiria huyo mtoto ijapokuwa atasikia ndio, lakini haelewi, hata haelewi ni nini unachokisema. Huenda tu atacheka tu akikusikia na kuona na kushangaa. Kwa hivyo watoto wadogo hawana uwezo wa kuamini, hawajafikia ile miaka ya akili yao kupanuka, waweze kupambanua mema na mabaya, uovu na mambo mengi ambayo yanaendelea katika dunia. Kwa hivyo watoto wanapaswa tu kupelekwa kanisani, kuombewa na pia kuwekewa mikono ama inaitwa child dedication. Hivyo ndivyo Yesu katika Mathayo 19:13 alivyowafanyia watoto. Kwa hivyo hata katika ibada zetu watoto hawastahili kubatizwa, ni kinyume na mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo watoto wadogo hawabatizwi. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa mtoto mchanga, hebu tuone ni nini alifanyiwa Yesu anapokuwa mtoto mdogo. Sisi ambao ni wafuasi wa Yesu, hebu tumuone Yesu akiwa mtoto mdogo anapozaliwa na Mariamu. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 33 na 34 inasema, na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Kwa hivyo Yesu anapokuwa mtoto mdogo, baba yake Yusufu na mama yake Mariamu wanamshika mtoto mchanga Yesu, wanampeleka hekaluni. Kule hekaluni wanakutana na huyu Simeoni ambaye alikuwa kuhani, ambaye huyu kuhani Simoni akamchukua Yesu akambariki, akamwombea na akamwambia mama yake, huyu mtoto huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli. Kwa hivyo akamtamkia baraka huyu mtoto Yesu, akamwombea, akamwekea mikono pale hekaluni. Kwa hivyo kumbe Yesu anapokuwa mtoto mdogo anawekewa mikono, anaombewa na kuhani ambaye alikuwa anaitwa Simeoni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watoto hawapaswi kubatizwa kwa lolote, kwa chochote. Sio maagizo ya Biblia, sio maagizo ya Yesu, ni mapokeo ya wanadamu. Kwa hivyo pia tunapoendelea na ubatizo huu, ni vizuri tujue wale wanaoamini ndio tumesema wanabatizwa, wale ambao wanaelewa, wanahubiriwa, wanaamini, wanabatizwa. Na pia wanabatizwa kwa jina gani? Kitabu cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 19. Kitabu cha Mathayo 28 anza aya ya 19 inasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika maji pale tunapobatiza, tunabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo jina ya kutumiwa pale majini. Kwa hivyo wengi watafikiria hiyo ni utatu. Hiyo sio utatu, hiyo sio Trinity. Tunaposema kwa jina la Baba tunamaanisha huyo Baba ni Mungu mmoja wa kweli. Tunaposema Mwana tunamsema ni mwana wa huyo Mungu mmoja wa kweli. Tunaposema Roho Mtakatifu ni Roho wa huyo Mungu mmoja wa kweli. Kwa hivyo Baba, Mwana na Roho sio utatu, hiyo ni uungu. Hatuzungumzii utatu, kwa maana hata hiyo Mathayo haizungumzii Trinity. Trinity inasema Mungu mmoja ni miunganiko ya watatu, lakini hapo katika Mathayo hatujaambiwa sasa hawa watatu ni Mungu mmoja. Hapana, haijasema hivyo. Kwa hivyo tunabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Hiyo ndiyo ubatizo wa kweli. Wengi wanasema hapana, ni jina moja. Hebu tuangalie fungu hili, Matendo ya Mitume 2:38. Wengi wanasema tunapaswa kutumia jina moja la Yesu peke yake. Je, maandiko yanasema nini? Hebu tusome Matendo ya Mitume 2:38. Nasema ya kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wengi wanasema Paulo walibatiza kwa jina la Yesu peke yake, maana imesema kila moja abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Lakini tunaposema kwa jina la Yesu Kristo tunamaanisha nini? Tunaposema kwa jina la tunamaanisha nini? Hebu tusome mifano hii kadhaa ili tuweze kuelewa kwa nini maandiko inasema wakabatiza kwa jina la Yesu. Je, waligeuka kubatiza kutoka kwa jina la Baba, Mwana na Roho wakaenda kwa jina la Yesu? Hebu tusome aya hizi ili tupate kuelewa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wake ni wa 6. Yohana na Petero walipokuwa wanatembea wakafika hekaluni, wakapata mtu mmoja aliyekuwa akiomba pale mlangoni, akaomba fedha yule mtu. Lakini Yohana na Petero wakasema hivi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3:6 inasema, lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa hivyo tunaposema kwa jina, tunasema kwa nguvu za huyo Yesu ama kwa amri ya Yesu. Kwa ufupi, Petero alikuwa anasema kwa amri ya Yesu Kristo ninakuamuru simama uende. Kwa nguvu za Yesu Kristo ninakuamuru uende. Kwa hivyo kwa jina la inamaanisha amri na pia inamaanisha nguvu. Tusome andiko lingine mpendwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38. 2:38 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mumefanya haya? Kwa hivyo tunaweza sema kwa nguvu gani ama kwa jina la nani. Kwa hivyo kwa jina la inaweza kuwa ni kwa nguvu ya. Naendelea kusema, ndipo Petero akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo ni vizuri pia tuweze kuelewa kwamba wana wa Israeli hawakuwa wanamkataa Mungu na hawakuwa wanakataa Roho, walikuwa wanamkataa Yesu. Ndio maana walimsulubisha huyu Yesu. Hawa Waisraeli hawa walipiga kelele wakasema Yesu asulubishwe. Kwa hivyo Waisraeli hawakuwa na shida na Mungu, hawakuwa na shida na Roho, walikuwa na shida na huyu Yesu. Ndio maana Paulo, Petero na wale wanafunzi wengine wanasisitiza ya kwamba kwa jina la huyu ambaye mlimkataa, kwa nguvu zake na kwa amri zake, ndiyo tunafanya hii kazi ambayo Tunafanya. Kwa hivyo jambo kubwa hapo ni kwamba ni kwa nguvu gani ama kwa jina la nani. Kwa hivyo kwa jina la inamaanisha mamlaka ya, amri ya, nguvu ya Yesu. Tusome pia kitabu cha Matendo ya Mitume 9:27. 9:27 tuweze kuona mfano mwingine. Inasema hivi maandiko: lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kuna mtu alihubiri kwa jina la Yesu. Kwa hivyo unaweza aje kuhubiri kwa jina la Yesu? Je, utakuwa unataja jina la Yesu? Hapana, unahubiri kwa mamlaka ya Yesu. Hiyo ndio kuhubiri kwa jina la Yesu. Unahubiri kwa nguvu za Yesu na pia unahubiri kwa amri ya Yesu. Yaani kwa ufupi, kwa jina la inamaanisha kwa nguvu ya, kwa amri ya, kwa mamlaka ya. Kwa hivyo ni vizuri tujue tunaposema mitume walibatiza kwa jina la Yesu, ina maana ya kwamba walibatiza kwa amri ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu na kwa nguvu ya Yesu. Kwa hivyo amri ya Yesu ni gani? Kwa sababu tumejua kwa jina la Yesu ni kwa amri ya Yesu. Amri yake ni gani? Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio amri ya Yesu. Kwa hivyo wanafunzi walibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, kwa sababu walibatiza kwa jina la Yesu, kwa amri ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu na kwa mamlaka ya Yesu. Hiyo ndio maana ya kubatizwa kwa jina la Yesu. Na baada ya kubatizwa, matokeo ya Mkristo ambaye amebatizwa kwa kweli, ameenda kuzikwa, yaani tumeelewa ya kwamba maji ni kama kaburi, unazikwa ndani na pia unafufuka kutoka kaburi ambayo ni maji ya mfano huo. Anakuwa na mwenendo gani? Katika Wagalatia 2:20, mwenendo wa aliyebatizwa ambaye amempokea Yesu, mwenendo wake ni upi? Kitabu cha Wagalatia 2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu ndani yangu. Kwa hivyo baada ya wewe kutoka ndani ya maji, si wewe tena, ni Kristo anaishi ndani yako. Ambaye ameshabatizwa, sio yeye tena anaishi, sio ile utu yake ambayo inaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yake. Kwa hivyo tutaweza kumjua tu kwa maneno ya kwake, mavazi ya kwake, mienendo yake, tabia yake, ulaji wake. Tutamuona Yesu kwa maana umesulubiwa pamoja na Kristo. Sio wewe tena unaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yako. Pia unaposoma katika Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 17, inasema mambo yafuatayo: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo unapobatizwa unaonyesha kwamba umekubali kutembea na Yesu katika safari ya imani, katika safari ya matumaini, ya kwamba tazama ya kale yamepita. Huenda maisha yako ya kale yamekuwa maisha ambayo si ya Kikristo, ni maisha ambayo hayampendezi Mungu, lakini nasema sasa ulizika. Tulijifundisha kwamba ubatizo ni kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu. Si kwamba maji inachukua dhambi, hapana. Maji haichukui dhambi, ni ishara tu ya kuonyesha kwamba umefia dhambi, sasa umekuwa kiumbe kipya. Ndio maana inasema tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Na kama yamekuwa mapya, sasa kuna ile matendo ambayo hatutaweza kuona kwako.
Haifai tuone kwako, kwa sababu ulishakufa, umefia dhambi, sasa umekuwa kiumbe kipya. Sio wewe tena unaishi, ni Yesu anaishi ndani yako. Tabia hizi ni gani ambazo zinaitwa utu wa zamani? Kwa hivyo kuna utu wa zamani na kuna kiumbe kipya. Sasa tuanze na utu wa zamani. Kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 5 mstari wake na 19 inatueleza ile utu wa zamani ambao watu wanapaswa kuzikwa nayo, yaani hawapaswi kuonekana nayo baada ya kumpokea Yesu. Na ni gani? Wagalatia 5:19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tumeweza kuelezwa utu wa zamani, ile matendo ya kimwili ambayo baada ya kukufa kuzikwa, hiyo utu wa zamani inakufa na Yesu anaishi ndani yako. Kwa hivyo hakutakuwa na hiyo mambo yote yametajwa, hayatakuwa na hayo mambo yote ya kimwili ambayo yametajwa. Kwa hivyo matokeo ya ubatizo hatupaswi kukuona nayo, hatufai kuona uasherati, uadui, ugomvi, hata hasira. Hasira sio ya Wakristo, hiyo ni utu ya zamani. Baada ya kubatizwa unakufisha hasira huko, alafu unakuwa kiumbe gani? Kiumbe kipya, kama vile kitabu cha Wagalatia hiyo hiyo 5:22 mpaka 25 inavyosema. Sasa una tabia ya kiumbe kipya, inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa hivyo wale wamezaliwa mara ya pili, wale ambao wamebatizwa wanaenenda kwa Roho. Sasa waenendi kwa mwili, hawatembei katika tamaa ya mwili, ya mawazo na tamaa tu mbaya zile, hawatembei nayo. Watakuwa na furaha, upendo, upole. Upole ni kinyume cha hasira. Kwa hivyo watu wa Kristo wa kweli hawanaga hasira, wako na upole, hawanaga kutokuwa na kiasi, wako na uvumilivu. Hiyo ndio tabia na kitu ambayo tunatarajia baada ya wewe kubatizwa, baada ya kusema nimekufa na nimefufuka na Yesu, nimesulubishwa na Yesu. Matokeo yake sio wewe unaishi, Yesu anaishi ndani yako. Hebu tumuone Yesu katika matendo yako. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wake ni wa 16 mpaka 22 inasema mambo yafuatayo, ya kwamba kuna vitu hatuwezi tarajia kwa yule ambaye amesema ameokoka, amempenda Yesu. Kuna vitu hatuwezi. Ni mambo gani hayo ambayo tumesoma? Mathayo 7:16 mpaka 22 inasema, mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu kwa miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mengi? Kwa hivyo kwa ufupi, tutawatambua wale ambao ni Wakristo na wale ambao si Wakristo kwa matendo yao, sio kwa mdomo yao, sio kwa kusema nampenda Yesu, sio kwa kusema nimeokoka. Hapana, tutajua tu hata pasipo kusema, tutajua. Mtawatambua kwa matendo yao, kwa maana hauwezi chuma zabibu kwa miiba na huwezi chuna miiba kwa zabibu. Kwa ufupi ni kwamba Hauwezi toa katika hii mwili moja mambo mazuri na machafu kwa wakati mmoja. Kama umeokoka, tutategemea tu zabibu vitu vizuri. Kama hujaokoka, tutategemea tu miiba, yani mambo mabaya tu. Kwa hivyo tutawatambua kwa matendo yao. Kwa hivyo tuweze kuwa na matendo inayoonyesha tabia ya Yesu Kristo, kwa maana sisi ni wawakilishi wa tabia ya Yesu Kristo hapa duniani. Sisi ni barua. Paulo anasema sisi ni barua katika Wakorintho wa pili 3:2 inasema sisi ni barua ambayo imeandikwa sio kwa wino, lakini imeandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na kila mtu. Kwa hivyo Wakristo ni barua, wanasomwa na Wakristo wengine na wale ambao sio Wakristo, wale ambao hawajamjua Yesu. Tunasomwa tabia yetu, kuongea kwetu, kukula kwetu, kuvaa kwetu na kufanya jambo lolote ile, watu watajua kama wewe ni Mkristo ama wewe si Mkristo, pasipo kutamka, pasipo kunena. Kitabu cha Petero wa kwanza 3:21 inasema, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Kwa hivyo ubatizo unaokoa, yaani unapeana agano, unapeana agano wewe na Mungu wako, unasema ya kwamba nimeamua kukufuata. Na ukiamua kufuata, Yesu alisema hakuna mtu anaweza kulima na akatazama nyuma. Kwa hivyo umesign, umeweka sahihi ya kwamba mimi niko tayari kutembea na Yesu katika safari hii, safari ya matumaini, safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hivyo mfano wa mambo hayo yatakayokuwa siku hizi ni ubatizo ambayo itaokoa. Na jambo la mwisho ni kwamba katika Yohana 3:5 Yesu akamwambia Nikodemo alipokuja kwake usiku ule, Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hivyo mpendwa, hakuna mtu ataweza kuingia katika ufalme asipozaliwa kwa maji na asipozaliwa kwa Roho. Yaani utembee katika Roho na uonyeshe ulimwengu ya kwamba umefia dhambi na umekuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo ubatizo ni wa umuhimu sana katika ulimwengu wa kidini, katika ulimwengu wa Kikristo. Yesu alipeana agizo, alipeana kanuni ya Ukristo ya kwamba tuweze kubatizwa ili atakaporejea mara ya pili aweze kutuchukua mbinguni. Fanya uamuzi ulio bora unapoamua kufuata ubatizo ulio wa kweli, ubatizo mmoja wa kuzamishwa ndani ya maji, ubatizo wa kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho, ubatizo wa kuonyesha umezikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo.
მამისა, ამინ. ძისა, ამინ. წმინდისა.
Ubatizo ndugu ni kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi, kama Yesu alibatizwa kwa maji yaliyo mengi. Kwa nini ubatizwe wewe kwa kunyunyizwa maji? Kwa nini ubatizwe wewe kwa kuruka moto? Kwa nini ubatizwe wewe kwa kunyunyizwa maji? Kwa nini ubatizwe wewe kwa kuruka moto? Yesu kielelezo kwa ubatizo wake, ndani ya maji mengi Yesu alizamishwa. Sioni sababu ya watu kufuata mafundisho yoyote ambayo hajasema. Sioni sababu ya watu kufuata mafundisho yoyote ambayo hajasema. Yesu kielelezo kwa ubatizo wake, Kwa kuwa hawaamini. Kubatiza watoto si agizo la Mungu. Ubatizo wa Yesu lazima uamini. Kuwabatiza watoto si agizo la Mungu. Ubatizo wa Yesu lazima uamini. Yesu kielelezo kwa ubatizo wake. Ndani ya maji mengi Yesu alizamishwa. Sioni sababu ya watu kufuata mafundisho yoyote ambayo hajasema. Sioni sababu ya watu kufuata mafundisho yoyote ambayo hajasema. Yesu kielelezo kwa ubatizo wake. Ndani ya maji mengi Yesu alizamishwa.